Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kupika mapishi ya momos, na taanza hapo kwa kutengeneza supu. Hayo ni mifupa ambayo nimetoa kwenye hichi kidari, ni kidogo tunafanya na sio lazima. Nimeweka na kitunguu thom, tangawizi mbichi na kitunguu maji, pia na pilipili manga na maji kiasi vikombe 6. Alafu nimeweka na chumvi, alafu nimeweka moto mkali na kufunika. Baada ya kuanza kuchemka, nimepunguza moto sasa hivi na naondoa haya mapovu mapovu, mengine inakuwa ni uchafu uchafu ule wa juu juu, tutautoa. Baada ya hapo nimepunguza moto na nimeacha kuipika kiasi saa moja, kiasi masaa mawili. Na hapo naanza kutengeneza kuku na nimetumia kidari, hiyo ni kiasi grams 500, yani ni nusu kilo. Na hii mimi nitatumia kwa siku mbili. Na unaweza kukata vipande vidogo vidogo kwa kisu kama una kisu kizuri, lakini pia unaweza kutumia blender au food processor kama nilivyotumia mimi kusaga. Nasaga kiasi dakika tu, haichukui muda. Na kuku wetu yuko tayari mlaini kama hivi. Sasa hivi tutaanza kumweka viungo. Na kuku nimefanya kama nilivyosema ni grams 500. Naweka na vitunguu, dania pamoja na tangawizi mbichi, kitunguu cha kijani, kitunguu thom, chumvi, pilipili manga, taweka na soya sauce na pia samli au siagi laini kama unayo, lakini mimi nimependa kuweka samli kwa sababu inafanya siagi na samli pia inafanya hii nyama iwe moist, yani isiwe kavu. Kwa vile ni nyama imesagwa, mara nyingi inakuwa kavu, inakuwa kama chenga chenga hivi inafanya. Kwa hivyo unapoweka samli au siagi pia inaongeza ladha. Kisha kuchanganya vizuri hapo, nilisahau pilipili mbichi, kama utapenda na wewe pia utaweka kiasi chako. Alafu utaifunika, utaweka pembeni. Tutaanza kukanda unga. Na kwa unga nimetumia unga wa ngano kikombe kimoja na unga wa cornstarch nusu kikombe na chumvi kidogo kiasi kijiko kimoja cha chai. Nakandia maji ya moto, lakini kwanza muhimu ni kuchanganya huu unga. Na maji ya moto nimeanza na kikombe kama mnavyoona hapo. Na huu unga mimi nimefanya kwa nusu tu kwa leo, kuku ni mwingi. Kwa hivyo kama unataka kufanya momos nyingi kulingana na kuku, utafanya vikombe viwili vya unga ngano na kikombe kimoja cha cornstarch. Okay, mimi nyingine nitafanya siku ya pili, yani kesho. Okay, kwa hivyo hapo naanza kukanda na sikutumia maji yote kama mnavyoona. Na unga huu cornstarch inapendeza sana. Kama huna sio vibaya, lakini ukiwa nayo ni vizuri sana kwa unga huu. Unakuwa mlaini na unakuwa yani haukatiki katiki wakati wa kusukuma au ukiwa unahitaji kustretch. Na baada ya hapo umeufunika, tunaendelea na matayarisho mengine. Hii ni pilipili ya chili flakes kama unazo, sio lazima kusaga, lakini mimi nilikuwa sina. Kwa hivyo nasaga, nimetumia hapo kiasi vijiko viwili. Hii pia sio lazima. Hizi condiments zote naonyesha ni optional. Alafu tutatengeneza na hii ya tomato. Kwa hivyo nimeweka pia na pilipili, nitaongeza na pilipili na mwenyewe utaweka pilipili kiasi chako wewe. Nazikata hapo tomato kwa sababu tutazichemsha na kuzisaga, kwa hivyo haina haja ya kuzikata ndogo ndogo. Kama una muda unaweza kufanya, lakini mimi sikuona umuhimu huo. Okay. Sasa hivi tutaweka kwenye moto, nimeweka na maji kidogo na chumvi na dania. Na kwenye supu huku nimeongeza maji kwa sababu yalikuwa yashaanza kukauka. Na kwenye pilipili ya unga nimeweka chumvi na pilipili nyingine ya unga pamoja na ufuta ambao sikuwa na mwingi na pilipili manga. Alafu tutaanza kukaanga kitunguu thom, naweza kutumia mafuta yoyote. Na kaanga kitunguu thom kwenye moto wa kiasi, na hutaki ziungue, lakini unataka zishike rangi hivi, rangi ya brown. Baada hapo zikishakuwa rangi kama hiyo, tunaenda kumwagia kwenye ile pilipili ya unga. Hii ni hot garlic oil. Okay, alafu nimeweka na kitunguu thom kibichi, nasagia, unachanganya kama hivyo. Na huku tomato zetu ziko tayari, nimeweka pia kitunguu thom kibichi, na unaweza kuweka kizima alafu ukasaga, lakini mimi nilikuwa nacho nilikuwa nishakisaga. Nitaweka na hii pembeni. Sasa hivi tutaanza kwenda kwenye unga.
Unga wetu ushakaa kiasi, nafikiri kiasi dakika 45, na nimeufanya mapande mawili, lakini unaweza kukata vidogo vidogo ukasukuma kimoja kimoja, lakini mimi napenda kufanya yote kwa pamoja kama hivi. Na momo zinaliwa sana, zinajulikana sana East India, huku upande wa Nepal, Meghalaya, Nagaland. Nilikuwa nikipenda sana nilipokuwa skuli kununua momos. Nimetumia cutters mbili, moja kubwa, moja ndogo. Sio lazima, unaweza kufanya size moja tu. Alafu tushakutoa hapo, na ni muhimu kama utafanya kama hivi ni uweke unga wa kutosha ili zisigandane, au unaweza ukaweka saran wrap katikati au parchment paper, kwa sababu huu unga wa cornstarch ukipata unyevunyevu kidogo unaganda. Okay, mimi nitakuonyesheni shape yangu moja ninayoipenda sana na ya urahisi na yani iko faster faster ndo ninayofanya. Kwa hivyo hapo nini yangu nafanya pembeni kidogo, naivuta vuta ili iwe nyepesi kushinda hapo katikati. Alafu nitaweka kama ni nyama au kuku. Alafu unafunga kama hivi, hiyo ya chini inakuwa ndogo kidogo na hiyo ya nyuma inakuwa kubwa. Alafu unafinya kama hivi, ni very simple. Hii ni beginners, na lakini wengine kama sisi sio beginners, still tunaipenda kama hiyo. Okay? Ukimaliza hapo unaikunja kama hivi. Very simple. Kuna shape za aina nyingi, nafikiri 6 au 7, lakini mimi na stick to what I know. Hii najaribu sana, sijipati vizuri. Mwenyewe anaoipenda hii ni Adila. Adila ndo mfanyaji momos nyumbani na yeye ndo anakula momo sana. Kwa hivyo hapo kisha kuweka nyama yangu, nitaweka vile vile moja ndogo moja kubwa. Wengine wanaanza kufinya kufunga kati, mimi napenda kufunga pembeni kama hivi, na kuna ushikaji wake maalum, lakini mimi sio pro kwenye hii kazi, najitahidi. Okay, alafu unaweka plate kama hivi. Okay. Hivi vitu kama hivi vinahitaji practice, okay? Haya, tushamaliza sasa hivi tuko tayari. Hapa supu yangu ilikuwa ishaiva, nimeshaizimia. Nitatoa kidogo kuweka kwenye kibakuli. Na hii ya kibakuli unaweza kunywa wakati wa kula momo, au unaweza kuchomvea, au unaweza kuzitia ndani ukawa unakulia. Okay, alafu nitawasha ile supu kuipasha moto. Mimi natumia hii, lakini unaweza kutumia yoyote, lakini nitakuonyesheni aina mbili za kupika kama huna stima. Unapata zile kama machungio yanatokea kwenye pressure cooker au kwenye rice cooker, unaweza kutumia ile. Okay? Kwa hivyo napanga momo zangu hapo, alafu nitaweza kuziweka kwenye, unaweka na mafuta kidogo, naenda kusteam kwenye ile supu. Kama hutofanya supu ambayo sio lazima, unaweza kusteam kwa maji tu. Okay? Mimi na steam kwenye supu kwa sababu inaleta ladha zaidi kwa dakika 20. Na hapa kwenye frying pan nimeweka moto mkali kiasi, taziweka hizi nyingine. Alafu utatumia ile supu. Kama huna supu unaweza kutumia maji, sio vibaya kabisa. Alafu kidogo tu kiasi, yani hatuzichemshi. Alafu utafunika upate ule mvuke ili zijipike. Okay? Na hii itachukua kiasi dakika 15 hivi. Utageuza upande mmoja, alafu utaangalia, utarudia tena. Okay? Ni very simple kwa wale ambao hamna mastima, au hata kama uko na stima, kama utapenda kusteam. Kwa hivyo nilikuwa naongeza hapo kidogo kidogo mpaka zikaiva kwa muda wa kiasi dakika 15. Sasa hivi tuko tayari na zimefanya rangi ya brown kwa sababu ile supu ilikuwa ina mafuta mafuta ndio maana, lakini ukitumia maji hutopata rangi ya brown kama hivi. Okay? Kwa hivyo hapo tuko tayari kuzitoa na zile nyingine huku ziko tayari. Sasa hivi tuko tayari kuserve, na mtu fulani alikuwa kanisimamia hapo anangoja momo zake. Kwa hivyo hizo tayari, na unaweza kulia kunywea supu kama nilivyosema, lakini yeye mwenyewe anapenda hivi kuweka pilipili alafu akachomvea kwenye supu. Asanteni sana kwa kuwa nami, nawatakia siku njema. Kwa mapishi zaidi, karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vyote hapo chini kwenye description box. Hiyo akina sisi, lakini unataka momo zako ziwe kama hivi nzuri na